Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, hamjambo? Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Haya, tumekuja kwa muda huu na somo ambalo linasema kumfuata Yesu au kufuata pembe ndogo. Aha, mtu anaweza kumfuata Yesu namna gani? Akiwa anashika amri 10 za Mungu, kukubali kubatizwa, kujinyenyekeza, kuhubiri ukweli kama Yesu alivyouhubiri, anaweza kuwa anamfuata Yesu au mnyama? Na je, mtu akifuata pembe ndogo, kwa mfano, anaasi amri 10 za Mungu, anavuta sigara, anakunywa pombe, anaazimisha Noele, Krismasi, anaazimisha Pasaka, siku ya matawi ya mitende na kadhalika, anaiasi Sabato na sheria za Mungu, anaweza kuwa anamfuata mnyama, yaani pembe ndogo? Ya, ni hayo tunayo, ni mtumishi wa Mungu Seba Elie kwa muda huu ambaye mnakuwa naye. Kabla hatujaanza kumfuata Yesu au kutumikia pembe ndogo, ndo somo letu. Naomba basi tuombe Mungu ili atuongoze. Baba, tunakushukuru, tunakuhimidi kwa ulinzi wako. Asante kutuleta tena hapa, tuwe na msikilizaji, mtazamaji. Roho Mtakatifu awe nasi, awe nao wote wanaotutazama kwa muda huu, aweze kuwabariki, aweze kuwainua, waelewe tofauti ya kufuata Yesu mkombozi wetu na kuepuka pembe ndogo iliyosababishwa na mnyama wa nne. Waweze Baba kuwapa utambuzi mzuri, tunaomba katika jina la Yesu Kristo wetu, amen. Haya, ni furaha yetu kuungana nawe tena mtazamaji kwa muda huu. Bila ya shaka tangamano letu au kichwa cha somo ni hicho, kumfuata Yesu au kufuata pembe ndogo. Ni kwamba ni mabwana wawili, ni imani ya aina mbili, yaani kufuata Yesu, aha, unaenda njia ambayo ni ya kweli, na kufuata pembe ndogo unaenda kando, unaenda kombo, unaenda katika hali ya kupotea. Kwa hiyo basi tutaangalia maandiko matakatifu, mtazamaji, yanatuambia nini katika Petro, ndiyo Petro wa kwanza sura 1 mstari wake wa 19 hadi 20 hadi 20. Tutasoma maandiko matakatifu. Ni Petro wa kwanza, ndiyo Petro wa kwanza sura yake ni 1 mstari wa 19 hadi 20 au hadi 20. Tunasoma tuone Yesu kwanza. Tutamuangalia ndani mambo sita. Mambo sita yanayokudhihirishia ya kwamba unamfuata Yesu. Moja ni gani? Mbili ni gani? Tatu ni gani? Nne ni gani? Tano, sita. Na mengine Roho Mtakatifu azidi kukuzidishia mtazamaji. Halafu tunafungua sasa yale mambo sita na waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya kwanza, halafu mstari wa 19 na 20 au 20. Neno linasema hivi. Ule Petro wa kwanza, neno linatuambia nini katika maandiko matakatifu? Tuanze na 18, I'm sorry. Kwa maana mnafahamu ya kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa, ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo havyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Mungu atusaidie sana. Yeye alichaguliwa tangu au kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini amedhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu. Mungu atusaidie sana. Ni kusema ya kwamba, msikilizaji, kumfuata Yesu, kwanza Yesu ni mkombozi ambaye aliwekwa tangu misingi ya dunia. Dunia iliwekwa akiwepo. Kwa hiyo kumfuata Yesu, damu yake ya thamani ndio ilitukomboa. Kumbe Yesu ni Mwokozi, ni Bwana na Mwokozi wetu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo utasoma pia wewe Mezali 8 23, kitabu cha Mezali sura yake ya 8 23.
Utaendelea hadi 30 au hadi 30, mtazamaji. Utaangalia namna Yesu aliwekwa tangu zamani, zamani za kale. Unajua kuna wengi wanajua ya kwamba Yesu alionekana alipozaliwa katika tumbo la Bikira Maria, Mariamu. No, sio hivyo, no, hapana. Bali alikuwepo tangu zamani, basi akaja tena kupitia kama kivuli tu, kama kwa namna ya kiroho ndani ya Bikira Maria, basi akaonekana tena kuwa ameonekana kwa siku za mwisho kama vile Petro ametuambia. Kwa hiyo sasa utasoma na pia na Yohana. Mimi napenda nisome hapo ili somo letu liwe na mwelekeo hata na kina. Ni kwamba Yesu ni mkombozi. Amina. Na Yesu, je, watu walimpokea? Watu walimpenda? Watu walimchagua? Watu kweli walimfuata? Kitabu ni cha Yohana, Injili ya Yohana, ndiyo sura yake ni ile ile ya kwanza. Mtasoma mstari wa kwanza hadi 5. Mimi nitaruka tu nisome wa 5, nisome wa 10 na 11. Hayo yote nyinyi mtasoma kwa taratibu. Nuru hiyo Yesu alikuja akaumba vitu vyote, mtasoma. Ndani yake ndimo uzima, ndimo ulikuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru hung'aa gizani, nalo giza halikuishinda. Mungu atusaidie sana. Mstari wa 10 na 11, huyo neno alikuwako ulimwengu na ulimwenguni, na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake, na haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Huyu Yesu ambaye ni kweli, ambaye ni uzima, ambaye ni neno, ambaye ni haki, ambaye ni mkombozi, alikuja mudunia, watu hawakumpokea. Watu wamemkataa. So mambo sita nikikutajia haraka sana yanayodhihirisha kwamba wewe ndiyo unamfuata Yesu. Moja, dalili ya kwanza utaandika moja kama ya kuzishia kama unamfuata Yesu ni kushika amri zake. Andiko lenye utasoma ni Yohana 14:14. Aliye na amri zangu, ile ni nukuta ya kwanza, ni hatua ya kwanza inayokudhihirishia ya kwamba unamfuata Yesu ni kushika amri zake. Utasoma wapi? Jean 14:14-15. Aliye na amri zangu na kuzishika, basi yeye ndiye anayenipenda. Mtasoma na kushuka chini, hilo nimelipita. 21 na utasoma ile aya itakusaidia sana. Deuxième pas au hatua ya pili, nukuta ya pili, hatua ya pili inayokudhihirishia wewe baba unayenitizama, wewe mama, wewe muabudu, wewe muombaji muabudu, kama unamfuata Yesu, hatua ya pili ni kukubali kujishusha. Ndiyo, kama alivyojishusha wakati alikubali kubatizwa na Yohana. Yesu aliumba Yohana. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Tangu zamani alikuwa kama vile Mezali ametuambia na Yohana. Sasa akakubali kushuka. Wengine wanasema nimesoma, nina cheo, nina nini, kanisa hili ni langu, hakuna wa kunena hapa. Yesu aliyeumba Yohana alikubali kubatizwa naye. Utasoma wapi? Ni Matthieu chapitre 3 verset 13 à 17. Utaona kwamba Yohana alikubali kumbatiza Yesu kwa mashaka mengi, lakini Yesu akamwambia, wewe Yohana, kubali unibatize ili tutimize haki yote. Mungu atusaidie sana. Na hayo yote ni msaada kwako. Na tukiendelea pia, hatua ya tatu, 1, 2, 3. Hatua ya tatu ndiyo inayokudhihirishia ya kwamba wewe unamfuata Yesu ni kuwa na upendo kama aliyokuwa nayo. Hatua ya tatu ni kuwa na upendo kama aliyokuwa nao. Utasoma wapi? Ni waraka wa kwanza wa Yohana chapitre 3 verset 16. Anasema hii ndiyo inadhihirisha upendo tuliokuwa nao, ni kwa kuwa Yesu ni kuwapenda ndugu zetu kama Yesu alivyotupenda. Bwana tubariki sana. Hatua ya nne ya kudhihirisha ya kwamba imani yako, sadaka zako, maombi yako, chaguo lako, unavyosema wewe ni Mkristo umeongoka na unaongoza wengine. Hizi ndo hatua, angalilia kwa hizi. Hapana kupita, hapana kabisa. Hatua ya nne ni kuihubiri kweli bila kujitafutia sifa. Ha? Kuhubiri ukweli bila kujitafutia sifa. Kusema hatua ya nne tu, 1, 2, 3, 4. Ya nne ni kuihubiri ukweli bila kujitafutia sifa.
Utasoma wapi hili neno? Ni Yohana Jean, ni Yohana 7:18. Kuna watu wanahubiri, wanajitafutia heshima, wanajitafutia sifa. Anasema akiwa ameongea ni basi, enda atasema la mwisho, enda amelipitisha. Hapana, haumfuata Yesu, nafuata mengine. Nacha nikuoneshe haraka sana. Kwa hiyo basi nakuomba kama vile alivyokuwa Yesu anaomba. Utasoma hiyo wapi? Katika Luka. Ndiyo, Luka 22:43 utabisoma pale 41, 41, 42, 43 utasoma pale, itakusaidia sana. Kwa hiyo alikuwa Yesu anaabudu Luka 4:16. Na alipofika Nazareti akaingia katika sinagogi, ndiyo kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa chuo cha nabii Isaya. Alikuwa anasoma maandiko, hapana mambo ya kubuni mkichwa na aanze kuyasema. Alikuwa anasoma maandiko, ilete écrit, imeandikwa. Yesu huyo alikuwa naomba akipiga magoti. Luka 22:41. Nimeisha toa haya hiyo. Kama maombi yako hayako hivyo, basi haumfuate Yesu. Hatua ya sita ya kukudhihirishia ya kwamba unamfuata Yesu. Ni kuhubiri, yani Mungu naye alidhihirisha waziwazi ya kwamba lazima tufuate ule ukweli. Nikirudia hii hatua ya sita ya kumfuata Yesu. Juu kuna wenye, sababu kuna wenye wamfuate Yesu. Kuna wenye wamfuate Yesu, wanafuata mnyama, wanafuata mengine. Sasa sisi tunaonesha kwanza the first, premièrement wale wanaomfuata Yesu. Hatua ya sita sasa, kabla hatujaenda kwa upande wa pili, ni kwamba Mungu naye alifanya hivyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 2 alionyesha huo wazi wazi, mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Mungu alifanya hivyo, alitakasa Sabato, alistarehe Sabato na kaibariki. Ndiyo manabii walifanya hivyo. Kutoka 20 8, Kutoka 20 mstari wa 8. Ndiyo Kutoka 20 verse 8 manabii walifanya hivyo. 3 ndiyo mitume wa Yesu nao walifanya hivyo. Wapi? Actes des Apôtres, Actes 16 16 mstari wa kwanza ukienda wa tatu, hata na Act 13 42 ukienda 44, nao walifanya hivyo. Mbinguni tutafanya hivyo. Isaia au Esai 66:23, mbinguni, katika mbingu mpya na katika dunia mpya tutastarehe sabato ya Mungu. Kwa hiyo basi hebu nikuoneshe ya kwamba tuhamie dalili za pili. Hii ilikuwa ni dalili ya kumfuata Yesu. Yesu ukweli, Yesu kulia, Yesu haki, Yesu mkombozi, Yesu uzima. Amen. Hasa tuangalie wale wanaokuwa na dalili zisizomfuata Yesu ambao wanafuata mnyama. Na mtazamaji, tutakuwa tumekomesha somo letu. Tunakuja hivi haraka sana. Ni Danieli 7:23 hadi 25. Kuna kitu kinaitwa mnyama wa nne ambaye alichipuka pembe ndogo. Huyu mnyama wa nne alileta mambo mengi. Pembe ndogo limechipuka kwenye mnyama wa nne. Sasa tuone ya kwamba unafuata pembe ndogo au unafuata Yesu katika imani yako. Chaque dimanche watu wanaingia muibada. Chaque vendredi watu wanaingia kuswali. Chaque sijue nini, wengine wanaingia kwenye maombi wanalala na kadhalika na kadhalika. Naomba nikuoneshe mambo mnane yanayokuonesha ya kwamba unafuata mnyama. Katika yale mnane, huyu alibadili amri 10 za Mungu. Ndiyo, pembe ndogo alibadili amri 10 za Mungu. Ikawaje? Pili, aliweka Jumapili pahali pa Sabato pa kuweka Sabato takatifu. Tatu, troisième, alileta azimio la Noel, Christmas. Noel, kuazimisha Christmas, Noel. Ndiyo. Nne, huyu pembe ndogo alileta Pasaka. Unaona Pasaka ya kila mwezi wa 4 kila mwaka. Pasaka, Pasaka. Soma Wakorinto wa kwanza. Watakwambia nini? 5:7. Watakwambia ya kwamba Pasaka wetu Yesu Kristo ameshatolewa. Lakini Pasaka ya kila mwaka ni imani za pembe ndogo, haufuate imani ya kweli. Tano, huyu I'm sorry. Kwa hiyo ya nne alileta azimisho la Pasaka na siku ya mitende au ya matawi ya mitende. Una watu wanatembea na vijiti, majani. Hayo yote yameshapitwa na wakati, ni mafundisho yenye yameshazeeka yaliyoletwa na pembe ndogo, sio imani ya leo. Tano, Huyu pembe ndogo alisababisha watu, watazamaji, alisababisha watu yani kufanya nini? Huyu pembe ndogo alileta watu kubatiza watu wakinyunyizia maji ndani ya kichwa. Aliondoa ubatizo wa kuzamisha. Ni habari za pembe ndogo. Haumfuate Yesu ukiwa umebatizwa kwenye uso, kwenye nini, umefuata pembe ndogo. Sita, ndiyo. Alikataza wanaomtumikia Mungu. Sita. Alikataza wanaomtumikia Mungu kuoa na kuolewa. Eti mtu akiwa anataka kumtumikia Mungu asiolewe, sixième point, ambao ni mafundisho ya pembe ndogo, mnyama wa nne. Twende saba, alileta watu kuabudu sanamu na vijiti. Nane, aliondoa kafara ya Yesu Kristo na kujipa majina ya Mungu. Yaani aliondoa mnane, aliondoa kafara ya Yesu Kristo na watu wanajipa majina ya Mungu. Ukisoma Biblia Anglais katika kitabu cha Zaburi 111 verset 109, 111 aya ya 9, I'm sorry, mtaniua razi watazamaji, ni kwamba English wamesema ya kwamba na watu wanaitwa majina ya Mungu hapo. Kaona watu watajiita ma reverend, wengine sijue nini, majina ya Mungu. Mathayo 23 verset 6 9 walisema msimuite mtu baba duniani. Haya, hiyo nukta ya 8 inakudhihirishia waziwazi ya kwamba kumbe watu wengi, jumuiya ya watu wengi wamefuata mnyama ili hali wako kwa wanaabudu ndani ya makanisa yao wakifikiria kwamba wanamfuata Yesu, kumbe hawamfuata Yesu. Shetani amewageuza wakamfuata mnyama. Jihadhari kumfuata mnyama. Mnyama wa nne ambaye ana pembe 10 na vichwa 7. Mungu akubariki kuweza kutambua vizuri dalili zinazodhihirisha kumfuata Yesu na kufuata mnyama. Usichanganyikiwe, usipotee. Yesu anakualika na uitike wito wake katika jina la Yesu. Amen.